Mpaka wakati imezimika moto, hata mpaka saa hii zima moto haijafika. So ni lazima tuambiwe na county government, moto ikitokezea Meru town, kweli tutaweza kuokoa town kama zimamoto ilishindwa kukuja usiku mzima kukuja kuzima hii moto? Those are hard questions we need answered. Sio ati hawakuambiwa. Mwingine anasema ni mafuta haikukuwa naye, mwingine anasema ni engine imeknock. So how are we protected? Hiyo ndio swali nataka kuuliza, because manyumba za biashara, manyumba za kukaa, kama institution kama hii, na kama ingekuwa mahali ingine hiyo moto imepatikana hapo, the safety of the wardens pamoja na prisoners is at risk. So ni muhimu kama ni county government iprocure more fire engines. Kwanza Meru town, nikiwa councillor tulikuwa na fire engines nne. Successively tunaona inapunguzwa kutoka Meru town, zinapelekwa, labda zilipelekwa, different governors wamepeleka mahali ingine, but the most important development ile inafaa ikue ni fire engine. Hiyo ni muhimu kabisa. Shauri kama hatutaweza kuprotect mali, kureplace ni ngumu sana.
Iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na siku moja itajipa. Endelea kutufanya. Langu ni Washington Mwake.